Mtumishi mwenzako Pascal Cassian jana ameweza kuongea kuzungumza neno kwamba Zabron Singers walitoa kafara ya yule mtu ambaye alifariki ambaye ni Marco. Nikaona ukazungumza pale ukasema bwana, wewe ni mtu ambaye huwa unazungumza kutafuta kiki mitandaoni. Pascal Cassian alizungumza katika vyombo vya habari, alisimama katika mitandao akazungumza, na tungependa utujibu kupitia pia vyombo vya habari, ilikuwaje kwaje mpaka Pascal kuzungumza kauli kama ile, na ukiwa kama kiongozi wa kundi la Zabron Singers kauli kama ile uliipokeaje?
Mimi naomba niongee kama mtunzi wa hizi nyimbo za Zabron Singers, labda ndio naweza nikaeleweka zaidi. Ukizungumzia kuhusu Zabron Singers kutoa kafara au ukazungumzia kuhusu sisi kufanya kiki ili tuendelee, naweza nikakupa hesabu ya mafanikio na namna Zabron Singers ilivyokuwa. Nyimbo iliyotutambulisha ni Mkono wa Bwana. Lakini baada ya Mkono wa Bwana kuna Sweet Sweet. Katikati ya Sweet Sweet kuna nyimbo inaitwa Na Kutuma Wimbo na kuna Uko Single. Hizi ni nyimbo ambazo naweza nikazitaja kwa haraka haraka ambazo zimetupa mafanikio. I mean Zabron Singers. Sasa unaweza ukazungumzaje kwamba labda kuna jambo lolote tunalifanya ili tuendelee kupandisha brand au kuwa wakubwa, na wakati kuna nyimbo zilizotufanya kuwa wakubwa kabla? Kwa hiyo unaweza ukaangalia kiundani zaidi. Kuna watu wanatumia vibaya majina ya watu, wanatumia vibaya huduma za watu kwa ajili ya kujipatia kipato au kukuza majina yao au kuongeza views. Na bahati mbaya hili swala linasikitisha sana, kwa sababu kuna watu walioko mjini hizi michezo wanazielewa, lakini kuna watu wako vijijini chochote wanachokiona mtandaoni wanahisi ni jambo la kweli. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kwa watu au mtu yeyote mwenye tabia kama hizi kuendelea. Kwa mfano kama kwenye hiyo clip ya jana, of course mimi huwa sina muda wa kufuatilia vitu kama hivi. Nadhani
Nikazungumzia jambo moja la mwisho kuhusiana na Marko juu ya kufa katikati ya lile kundi. Nisikilize vizuri. Nilitoa mfano huu nikasema Mungu katikati ya kundi anaweza kuruhusu mtu mmoja afe, amtoe kama sadaka au kafara. Mungu mwenyewe akatoa kama sadaka, kwa lugha nyingine kama kafara. Mungu anaweza karuhusu mtoto kwenye familia yako alale mauti. Mungu akaruhusu alale, kwa sababu yeye ndiyo mwenye pumzi aliyoshika kwenye familia yako. Analenga wewe kukuimarisha uje kuwa mtumishi wake utakayebaki kuwa hai. Nikasema Zabron, kama mjaelewa kilichotendeka kwa Marko ni jambo la kiroho zaidi. Mungu alimtoa Zablon, nani huyu? Alimtoa Marko kama kafara ama kama sadaka. Kwa sababu gani? Alijua, anasema sasa, ili ule ujumbe wenu uwafikie watu hata wale ambao walikuwa hawawafahamu, walikuwa hawawategei masikio. Unajua ule msiba ulipotokea, kila mmoja alitaka kujua Zabron ni nani, Zabron Singers ni wakina nani, wakina nani, kwaya, peji zote kupitia ule msiba. Unafikiri ilikuwa ni jambo la kawaida? Lile ni jambo la kiroho, walio rohoni wanajua. Unataka kuniambia Marko alikuwa ni mtu maarufu sana? Mbona alitrendisha ule msiba wake kuliko watu mashuhuri? Ni Mungu alifanya, aliruhusu akiwa na mahesabu. Kazi ya Mungu katika kipindi hiki anaifanya kwa nguvu na kwa machozi. Kwa ndo maana nikasema Mungu alimfanya alale Marko kama sadaka, kwa lugha nikatumia kama kafara, ili watu wengine watakaobaki waupeleke ujumbe kirahisi masikioni mwa watu, maana attention kwenye masikio yao itakuwepo. Attention, kishindo. Mungu alikuwa anatengeneza kishindo kama cha wakoma. Angalia kishindo cha wakoma, kishindo tu kile Mungu ametengeneza kishindo tu, Washami wakakimbia. Na ndio maana Mungu akaruhusu Marko alale kama sadaka. Nikatumia neno kama kafara. Mungu alitoa kama kafara yule mwanaye, akamwambia pumzika.
Hakumuua, alimwambia lala, pumzika, lakini nakuambia ulale kwa sababu kazi ifanyike kupitia wewe. Kifo cha Marko ni kifo cha kimungu, sio kifo cha kishetani kama watu wanavyosema sijui katoa kafara. Mimi sijazungumza kwamba wao kwaya wametoa kafara. Nimekwambia swala la kiroho kabisa. Kifo cha Marko juu ya Zabron Singers ni kifo ambacho Mungu amekitengeneza kiroho, na ndio maana kilitrendi. Lakini kama hamkujua sauti ya Mungu ilikuwa inasema na kila mtu ili mtu apate kuelewa ujumbe. Kazi iliyokuwa inahitajika, nilikuwa nawakilisha sasa ujumbe huu wa uelewe ya kwamba Zabron Singers mliobaki mmepewa nafasi hii, mupeleke sasa. Masikio yote yanawategea. Waislamu wanawategea sikio, Waislamu wanawajua, maana kila peji, kila udaku, kila peji, kila chombo cha habari kiliposti habari zenu. Sasa ni kwa nini? Lazima muelewe, mtu anapomwondoa duniani, anaporuhusu mtu atoke kwenye macho yetu, kuna sababu za msingi. Mungu hawezi kuruhusu mauti ikampata mtu wake pasipokuwa na sababu. Ndio maana Mungu amekuweka duniani, unapumua hapo, kuna sababu. Sembuse katikati ya watumishi wa Mungu aruhusu mtu mmoja alale mauti bila sababu. Ndio maana nikawakumbusha Zabron Singers kwamba nawafunulia kilichoendelea. Mtumishi wa Mungu amelala kama sadaka, amelala kama kafara, ili ninyi mtakaobaki. Mungu ametengeneza promotion, ametengeneza ninyi muende mbali kwenye masikio ya watu wawafahamu, lakini ile sio, yani target ya Mungu, ninyi mkaifanye injili iwe rahisi kupeleka ujumbe. Mungu anatengeneza njia ya kuhubiri injili yake hata kwa machozi, hata kwa maumivu. Na ndio maana katika wimbo wangu wakati niko katika hospitali nimelala, niko maututi, nilikwambia uonapo misiba imetawala nchi yetu, ujue kuna jambo Mungu anatuhubiria. Uonapo machozi yamezidia taifa letu, jue kuna jambo Mungu anaweza kuhubiri hata kwa njia ya misiba. Wakati wengine wanalia, kuna wengine wanaokolewa. Yaani Mungu aliruhusu kifo kile ni kama sadaka kwenu, ilikuwa ni kama promotion ili ninyi kuipeleka injili. Nikakutoleeni na mfano wa nyinyi wa Sabato. Nikatoleeni na mfano kwa nani? Ambassadors Rwanda ni wa Sabato pia. Hatukuwajua hata tusiokuwa tunawafuatilia mpaka pale aliporuhusu Mungu ajali ya Ambassadors. Ajali ilipotokea, taifa zima, mataifa East Africa, Ambassadors walijulikana kwa sababu ya ule msiba wa Ambassadors. Kwa nini umeyaruhusu, e Mungu Mwenyezi, yatuzononeshe moyoni, kwa nini umeyaruhusu? Wanamuuliza Mungu, kwa nini umeyaruhusu? Hawajui jambo lililofanyika kiroho. Mimi naweza kuwajibu, ningekuwa naweza kuwajibu kwenye hiyo nyimbo kwamba ameruhusu kwa sababu ili ninyi mkahubiri injili, watu wasononeke na waanze kuwafuatilia ili ninyi mpeleke injili. Ndio lilikuwa jibu la Mungu. Kulikuwa haja ya kuuliza kwa nini umeyaruhusu? Mungu haruhusu mtu afe. Kumbuka Biblia inasema Mungu anachukia kifo cha mwenye dhambi. Cha mwenye dhambi. Mungu hapendi mtoto wake afie kwenye dhambi. Anachukizwa. Ukiona mtumishi wake analala mauti katikati ya kundi, kuna mahesabu ya Mungu katikati. Mliopo mliobaki, lazima mjiulize. Ni kama sadaka anatoa ili ujumbe ufikie watu. Wakati wanalia watu wengine, nyinyi mliobaki muipeleke injili.
Mungu anahubiri hata kwa msiba. Mungu anaruhusu hata kwa kifo. Nimehubiri huu ujumbe muda mrefu sana. Wakati wanapata watu ajali, kama nilivyopata ajali mimi, kuna watu waliokolewa kupitia ile ajali yangu. Mimi ninao ushuhuda wa watu mamia na mamia kupitia ajali yangu wamemuona watu Mungu. Kupitia leo afya yangu hii hapa, wasingeujua huyu ni Cassian. Mungu anakutengenezea njia ya kufikisha ujumbe. Ndio maana wewe leo umenikalia hapo unanitazama na kunisikiliza. Ndio maana mimi nimepita katikati ya kuwa kama babu, halafu Mungu akanichomoa. Leo hii hapa nina kitambi. Leo hii hapa mimi nina energy. Ni utukufu wa Mungu, ili umjue Mungu anaweza kufanya kitu kikubwa ambacho wewe ukizani. Hiyo ni ramani ya Mungu. Lakini mwenye fikra finyu anakuja kusema, mtumishi unatuzalilisha, mtumishi unahukumu. Ni kwa sababu gani? Tunazungumza ukweli. Wale Rwanda wamenyamaza, hatuwasikii tena, wamefanya kwa sehemu yao. Kama waliitumia hiyo nafasi vibaya, ni wao wenyewe, lakini Mungu alishamaliza. Haya, niliwazungumzia kuhusiana na Rais Samia. Nikawaambia hivi, unajua mimi waga nina ujumbe mgumu uko tofauti sana wa Mama Samia, umepewa jukumu zito na Mungu, litimize. Watu wakasema huyu anamsifia Mama Samia. Ndio maana nikwambia watu wanakula kila kitu, bila sema watakuwa wakila na kunywa, wakiona vyakula shetani alivitumia kipindi hicho kuua uwezo wa kufikiri. Yaani kitu kidogo mtu amechanganyikiwa, anamwimbia Samia, anamsifia. Mimi unanijua, unanisikia? Nimsifie mtu mimi? Ulishagaona mimi namsifia mtu? Tofautisha kushukuru, maana mtu anasema ulimsifia Makonda. Nani amekwambia? Mimi sijamsifia Makonda, nilimshukuru. Kuna utofauti. Biblia yenyewe inasema tujifunze kushukuru. Kuna tofauti ya kusifia na kushukuru. Nikasema Mama Samia umepewa jukumu. Nikawaambia Watanzania na watu wote tusiendelee tu kusema mama hujafanya, mama unatufanyia hivi, mama unatuonea, Mama Samia, kila kitu lawama kwa Mama Samia, bila kuelewa kila mtu duniani hapa ana jukumu la kufanya. Hata huyo mama usifikiri amewekwa hapa duniani hapa, muda wake utafika. Hata kama atalazimisha kukaa kwenye kiti miaka 20, miaka 30, utafika muda atalala mauti. Jukumu la mwisho, wakati anatoka kwenye hicho kitu au amelazimisha fanyaje, kule mbinguni atajibu, ulifanya nini duniani? Nilikupa hicho kiti, umekifanyia nini? Umenyanyasa wananchi? Nilisema hivyo kwa Mama Samia. Kwa hiyo Mungu aliporuhusu kifo cha Marko alikuwa na sababu katika Zabron Singers. Na leo ndio tunawajua wengi ambao walikuwa hawafuatilii wamewafuatilia. Kwa hiyo ilikuwa ni wito wangu wa kuwakumbusha watumishi wa Mungu wenzangu Zabron Singers wasisahau kule ambako Mungu ametuitia, na mimi nikijiweka. Alafu cha ajabu, mimi ni miongoni mwa watu kwenye gari yangu ni Zabron Singers. Na kingine ambacho ninakifurahia, mimi nampenda sana Zabron, ni mwalimu yule mdogo wangu, nampenda. Ana mafuta ya Injili, mafuta ya kiroho. Nilisema bado hajajichanganya. Ngoja nikwambie, mwimbaji aliyejichanganya mimi namjua. Mimi naamini nilisema hivi, tusisubiri Zabron Singers waanguke ndio tuanze kusema ubaya. Halafu niliongea vizuri sana. Unajua nimesikitika mno.
Nilisema hivi, tusije kusubiria Zablon mpaka wadondoke tuanze kusema unajua hawa wameanguka, unajua hawa. Nilisema hapana, tusisubiri waanguke, tuwatie moyo kwanza, tuwaombee Zablon Singers. Nilisema hivyo, sikuwa na ila mbaya. Nikosa tusisubiri mpaka waanguke ndio tuanze kusema vibaya. Tusisubiri waharibu, wamalize vibaya. Mwambie mtu yungali yuko hai kwamba hawa wanafaa, tuwaombee. Na nikasema tuwaombee Zablon Singers, wajue na kukumbuka jukumu walilopewa. Sasa kwa sababu kuna kosa jingine ambalo limefanyika hapa kuhusiana na kuzungumza kifo cha Marko, nikawa natumia jina la Jafet kwa sababu Jafet ni mdogo wangu, jina limenikaa kuliko la Marko. Ikawa ni kosa kwamba kwa nini ulikuwa unasema Jafet amekufa, unatangaza Jafet amekufa? Lakini mtu anaelewa nilichokuwa nazungumzia ni nini. Lakini mtu kwa sababu yule shetani, ndio maana nimekwambia, yani shetani anaangalia. Biblia inasema hivi, ikawa wanadamu katika kipindi hicho kila waliloliwaza kichwani mwao lilikuwa baya tu, lilikuwa ovu tu. Yaani unajua Biblia ukiisoma unakuwa uko huru sana. Yaani nimekwambia mimi uniambii kitu. Yaani neno la Mungu liko hapa limekaa. Kwa hiyo nikiona mabadiliko ya kitu naangalia huko kuna nini, kinasema nini. Biblia ni katiba, Biblia ni majibu, Biblia ni dira. Biblia ni kila kitu unachokiishi, unakanyaga, unapumua, unavaa. Biblia ni kila kitu. Biblia ni kila kitu unachokifanya duniani hapa. Unavyolea, unavyoimba, unavyoongea, unavyokula. Yaani Biblia haijaacha chochote unachokifanya. Na ndio maana mtu anazungumza, mbona wewe kila siku wewe unazungumza vitu, unaenda na trending hapa. Yaani hata liibuke jambo, Diamond amefanya jambo lolote hapa, hamjalisikia, Biblia ilishalisema. Ina majibu ya Diamond atakachokifanya, ina majibu ya shetani atakachokifanya. Ndio maana neno la msingi Biblia inasema, mhubiri, hakuna jambo jipya chini ya jua. Sasa hivi.